Ni nderemo na vifijo zimelipuka katika ukumbi wa mkutano wa uchaguzi baada ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama cha soka la wanawake kumtangaza mshindi wa kiti hicho kwa mara nyingine, Amina Karuma aliyechaguliwa kushika kiti hicho. Somoe Ng'itu anasema watahakikisha soka la wanawake linatamba katika anga za kimataifa.
Tunashukuru sana kwa imani kubwa mliokuwa nayo kwetu sisi, mmeturudisha madarakani, tena si kuturudisha tu, lakini kuturudisha kwa kishindo. Tunashukuru sana.
Soka la wanawake ni soka ambalo linaweza kuipaisha nchi kuliko michezo mingine yoyote. Tuaminini, tunaomba ushirikiano.
Hata hivyo, katika uchaguzi huo wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha soka la wanawake Tanzania wamepiga kura ya kuwakataa wagombea wote wa kamati ya utendaji wa chama hicho na kulazimu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi George Mshumba kutoa tahadhari kwa wajumbe wa mkutano huo wa uchaguzi.
Huu uongozi lazima uwe na kamati tendaji, lakini nyie mmeamua chama chenu kisiwe na kamati ya nini, haina wajumbe wa kamati tendaji. Maana yake mmeacha uongozi wa juu. Kanuni zinamruhusu kuteua watu wawili, lakini ilitakiwa na nyie mchague wajumbe, mmewakataa wote.
Waliochaguliwa kuongoza chama hicho ni Amina Karuma mwenyekiti, Rose Kisio makamu mwenyekiti, Somoe Ng'itu katibu mkuu, Teresia Mang'ong'o katibu msaidizi, Hilda Masanja mweka hazina na Zena Chande mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF, na wataongoza chama hicho kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.